Ganze oye! UDA oye! Ganze, kama tunavyojua ni kwamba wingu la huzuni limetanda Kilifi hii kwa sababu mmoja wetu amepoteza mamake Mheshimiwa Owen Baya. Kwa hivyo, kwa heshima nataka niwaombe tusimame kwa dakika moja peke yake kwa heshima ya mzazi wetu, mama ambaye ametulea, ambaye alikuwa shina la familia hapa Kilifi. Tafadhalini na wasii tusimame kwa dakika moja peke yake kwa heshima ya mwenda zake. Asanteni. Roho ya mama Mwenyezi Mungu ailaze pahala pema peponi. Ganze manjiga janenwa na kare manamba momo msikizi kambirwa de kwenye mana uya hao lwahere manamba manji kaganana edoje ni ajeri si ajeri. Hawa viongozi wamezungumza mengi na kale baada ya kuzungumza vilongozi kuza kugaluka tokangira UDA bekundagaluka mana momsikizi kambirwa di. Kwa hivyo mimi sitaki kuchukua wakati mwingi kuzungumza nanyi, manake yote yamezungumzwa na viongozi wetu waliotangulia kuzungumza. La kwanza, mimi nataka niwashukuru wakazi wa Ganze. Ikiwa kuna watu walikuwa wana dukuduku na wasiwasi, nataka niwaambie kwamba kati ya Kenya hii Ganze constituency ndiyo ilikuwa shina ya chama cha PAA. Hii Ganze hii. Ganze ndiyo eneo bunge ambao lilichagua mbunge wa PAA na ikatupatia MCAs wengi wa PAA. Kwa hivyo hii Ganze ndo shina ya chama cha Pamoja African Alliance. Mimi nataka niwashukuru sana wakazi wa Ganze. Angine maroka la mana hereza hereza. Magbira chama cha PAA mkikala gani mukichunya Mulungu apatre baraka nyingi. Bila shaka mnazuza maswali. Ni panoni pabani kingi. Mwaka 2022 wakuza na chama cha PAA. Vinotiwe uzire halwaheri. Uwe vijo uzavalanoni hunda kuelewaze kingi. Ni swali si swali? Ni swali si swali? Karakara ni njibu sijibu? Ani panisikiro vikara. Na malani ambere vivi atwa muzini. Watu wa Ganze. Mwaka 2022 Tungule alifika hapa. George alifika hapa. Wote wakiimba injili ya nini? Ya PAA. Mukafanya kweli. Tungule akaenda bunge, Taura na wenzake tukawapeleka hapa Malindi katika County Assembly ya Kilifi. Lakini nataka niwaambie wakazi wa Ganze, baada ya uchaguzi wa 2022 tumeanzisha mazungumzo na Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na mazungumzo yale ni Mheshimiwa Rais kurai chama cha PAA kwamba mwakani, uchaguzi unaokuja mwakani, tusigawanye nguvu, tuweke nguvu pamoja ili ushindi uje kwa urahisi. Na rais akatupatia mfano wa Magarini hapa jirani hapa. Kule Magarini mwaka 2022 alichaguliwa, alitangazwa kama mbunge wa Magarini ni yule ambaye aliwania na chama cha ODM. Lakini yule aligombea kiti cha UDA na tikiti ya UDA kule Magarini ambaye yuko hapa Mheshimiwa Stanley Karisa. Huyu alipitwa na kura 26 peke yake, 21 peke yake. Huyu bwana huyu si mbunge wa Magarini kwa sababu ya kura 21 peke yake. Yule wa chama cha PAA alipata zaidi ya 8,000 kura. Ukichanganya kura zake na kura za Michael Kingi wa chama cha PAA, yule wa chama cha ODM alikuwa nianguke asubuhi. Lakini kwa sababu nguvu tuzigawanya kama Kenya Kwanza, kile kiti cha Magarini kikaenda Azimio. Ndiposa rais akasema tusipochunga kilichotupata Magarini kitatupata mwaka wa 2007 ikiwa hatutaweka nguvu pamoja, nyinyi wa UDA na wale wa PAA. Andoka president. Kwa hivyo rais akasema tusipochunga 2027, PAA ikienda huku na UDA ikienda huku, kilichotupata kule Magarini kitaendelea kutupata 2027. Kwa hivyo kuna umuhimu kwamba PAA na UDA ilete nguvu pamoja. Ni mjeri si mjeri? Ni mjeri si mjeri rais? Swali ambalo tulimuuliza rais ni kwamba chama cha PAA si chama cha kawaida. Chama cha PAA ilikuwa ni sauti ya mnyonge, hususan sauti ya pwani. Manake kupitia chama cha PAA tulikuwa tunapigania mambo ya mashamba, mambo ya bandari zetu, mambo ya madini yetu, mambo ya viwanda pwani na mambo mengi ya maendeleo. Tukamuuliza rais, iwapo chama cha Pamoja African Alliance PAA hakitasimamisha mgombeaji yoyote mwakani, je, kilio cha pwani utakiweka wapi? Manake hatutaki kilio cha pwani kififie. Swali hilo liliulizwa akiwa George yuko pale, akiwa Mama Jumwa yuko pale, wale viongozi wote wa mashinani wa chama cha PAA walikuwa kule kule Ikulu wakimuuliza rais. Mama Zawadi kitu na nusu alikuwa pale, Mheshimiwa Lucas Maitha alikuwa pale, na rais akatujibu akwamba ikiwa wasiwasi wenyu nyinyi watu wa PAA ni eti mkijiunga na UDA kilio cha pwani kitasahaulika, nataka niwahakikishie hapa mchana wazi wazi kwamba kilio cha pwani kitakuwa katika mikono thabiti ndani ya UDA na kitatekelezwa vilivyo kupitia chama cha UDA. Baada ya kupata hakikisho lile kwamba mashamba ya pwani yatapatikana kupitia chama cha UDA, kwamba viwanda vitakuja hapo pwani kupitia UDA, zitaimarika kupitia chama cha UDA, kwamba maendeleo yatamiminika pwani kupitia chama cha UDA pasipo maonevu, basi tukaamua kama chama cha PAA kwamba mwakani uchaguzi unaokuja chama cha PAA hakitasimamisha mgombeaji yoyote wa wadhifa wowote, na wale wote ambao walikuwa wana fikra za kuitafuta vyama ama kutafuta nyadhifa tofauti tofauti mwaka ujao kupitia chama cha PAA, saa hii wote watatafuta nyadhifa zile kupitia chama cha UDA. Na ndiposa utampata Tungule hapa atatafuta kiti ya Ganze kupitia chama cha UDA. Kuna sababu. Ndio maana utampata Taura hapa atatafuta kiti cha wodi yake kupitia chama gani? UDA, sio PAA.
Kwa sababu ni vitu ambavyo tulikaa na rais na tukakubaliana, na ndiposa mimi kama Kingi, mwanzilishi wa chama cha PAA, leo hii nataka niwaambie wakazi wa Ganze, nimekuja hapa kuambia kwamba sote tuingie katika chama cha UDA, chama tawala, tumsaidie rais wetu Rais William Ruto apate muhula wa pili, ili yale yote ambao tumekubaliana naye ya maendeleo kuja Ganze, kuja Kilifi na kuja Pwani, yale yote yafike kupitia chama cha UDA. Huzele wana za kufikiraho. Huzele wana. Na chama cha UDA ndo chama tawala. Chama cha UDA ndo chama tawala. Vyama vingine vote vinaenda mviringo hapo, lakini kile chama ambacho kinatawala Kenya hii ni chama kinaitwa UDA. Hicho ndio chama tawala. Manake party leader wa UDA ni nani? Ni Mheshimiwa Rais Ruto. Na ndio maana sisi tunasema kuanzia rais mpaka MCA tunaweka UDA, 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 UDA mpaka kwa kina Taura hapa chini. Ndo kila gane amba? Ndo kila gane? Maana ni mama muhaha. Muhaha uno mukoa wa kudindanya. Mukoa wa kudundanya. Na mukoa wa reremwenga. Ni hiyo ndio kagbira bandika tototo. Ni wa reremwenga so reremwenga. Ndo hunamba UDA kunbala Zulu hadi hiko. Mano sale mukoa wa kudundanya mama uwe. Bofunge handoro. Bonde hajani. Ukatarize hata kihoma kizaima haho. Bohale msumbuji unule Zulu. Uanze kupiga mikindwi. Unapata hebu fikara jenye. Iyo ndo tabia ya mkoa wa kuendaje kudundanya. Mandakuza amukoa wakadundanya. Mandakuza sino funambera funena na mrere mwenga. Jona piga yo mikindwi. Handwe ni chache ndarivala vijo. Ha? Hazi! Hatele vivi. Ha? Lakini unamanya kamare rihanda hata ukazanoni. Rihando kaendaze. Ndo maana tunaweka kuanzia rais mpaka wapi? Mpaka wapi? Na huna sababu kwa nini funamba Rais Ruto agerwe kipindi cha hili. Tuna sababu ya kwa nini tunasema Rais Ruto apatiwe kipindi cha pili. Waziri Mvurya amezungumza mengi ambayo rais ametekeleza hapa Pwani. Hawa viongozi wetu, Mheshimiwa Hassan Sarai, Tungule mwenyewe amezungumza yale maendeleo ambayo Mheshimiwa Ruto amefanya hapa. Nataka niwaambie wakazi wa Ganze, tangu Kenya hii iumbwe hakuna rais ambaye ameweka maendeleo hapo Pwani yenye pesa zaidi kushinda zile pesa za maendeleo ambayo Mheshimiwa Ruto amemimina katika ukanda wa Pwani. Hakuna rais amefanya hivyo. Yatupenda hatupendi? Hata hajamaliza kipindi chake cha kwanza, lakini maendeleo yake hapo Pwani yameshinda marais wote ambao wametangulia. La maajabu ni kwamba mwaka wa 2022 sisi wa Pwani kura zetu tulimpimia huu bwana. Ndojo sojo. Kura zetu za urais hapo Pwani nyingi hatukumpatia Mheshimiwa Ruto. Lakini maajabu ni kwamba baada ya Mheshimiwa Ruto ameapishwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, hakuwa na uchungu, hakuwa na hasira na Mpwani. Alimpenda Mpwani, hakujali kwamba Mpwani alimpatia kura nyingi ama alimpatia kura chache. Na Waziri Mvurya amewakumbusha hapa, siku ya kwanza hata nusu saa ilikuwa haijamalizika, Alipoapishwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Ruto alifanya kitendo kilichoashiria kwamba mpwani yuko katika fikra zake na shida za pwani is a priority katika serikali ya William Ruto. Badala amemaliza kuapishwa, ameweka Biblia, badala ya kufikiria Rift Valley, badala ya kufikiria Western, badala ya kufikiria Nyanza, badala ya kufikiria wapi, William Ruto alifikiria pwani mara tu alipoweka Biblia chini baada ya kuapishwa. Kile kitu cha kwanza alifanya ni kusema kwamba utendakazi wa bandari ya Mombasa hapo pwani iregeshwe pwani na kwa wapwani wenyewe. That is the first thing he did. Jiulize, ni nani alikuwa amehamisha utendakazi wa bandari mpaka Naivasha? Ni nani? Ni Uhuru Kenyatta, tumtaje kwa jina lake. Uhuru Kenyatta alikuwa ameua uchumi wa pwani. Ulikuwa ukienda kisiwa cha Mombasa kimekuwa kama magofu. Hoteli zote ndogo ndogo kisiwani Mombasa zilikuwa zote zimefunga kufuli. Chausa ni Uhuru Kenyatta amechukua utendakazi wa bandari ameupeleka shambani kwake kule Naivasha. Lakini William Ruto alipoapishwa, kwa sababu ya mapenzi yake ya dhati kwa wakazi wa pwani, aliregesha utendakazi. Leo hii Kazungu na Katana manapata kibarua hao, Abdalla na Kasim manapata kibarua hao. Ni vizo si vizo? Anaohenza na henza Kaiza William Ruto na Uhuru Kenyatta, mtu ni hanio? Kati ya Uhuru Kenyatta na William Ruto, nani ni rafiki mkubwa wa pwani? Hawa viongozi wamezungumza mambo ya mashamba. Mimi nataka niwaambie ni kwa nini mwaka ujao, ni kwa nini lazima turegeshe William Ruto. Kila rais anayekuja anakuja na hadithi za Abunuwasi, hadithi za alfulela ulela, hazina mbele wala nyuma, kutudanganya mambo ya mashamba. Akiapishwa hakuna chochote kinafanyika. Lakini Mheshimiwa Ruto baada ya kuapishwa, na alikuja akatangaza hapa kwamba ndani ya serikali yake alianza mpango maalum hususan kuangazia shida na donda sugu la ardhi hapa pwani. Mimi nimekuwa gavana hapa Kilifi kwa miaka 10. Hakuna wiki ilipita pasipo mimi kupata ujumbe pale Kilifi kwamba watu wamevunjiwa makazi yao, nyumba zao, chausa ni shamba rizahalo ni bonyenye. Ndojo sojo. Na tulimuuliza William Ruto, rais wetu, kwamba iwapo umetangazwa kama rais, una mikakati gani kumsaidia mpwani, kumpatia utu, dignity, ili naye apate makao yake. Mimi nataka niwatangazie hapa Ganze kwamba kadri tunavyozungumza hapa Ganze, Mheshimiwa William Ruto amezungumza na mabwenyenye wanaomiliki mashamba makubwa hapa pwani, na mashamba yale tayari amekubaliana bei ya yale mashamba. Serikali, si ninyi, serikali ndio itagharimia kununua yale mashamba, na yale mashamba yatagawanywa na haitapatiwa mtu mwingine, mtapatiwa ninyi wakazi wa pwani na serikali. Anauhenza kauhenza, yatenda hatendi. Hili ni jambo ambalo halijafanyika na rais yoyote. Tunataka tuambie wakazi wa pwani, kura kwa Mheshimiwa Ruto ni kura ya kukomboa mashamba yetu. Kuanguka kwa Ruto ndo kunyimwa kwa mashamba yetu. Ndio maana sisi kama pwani hatujui Rift Valley yasemaje, hatujui Western yasemaje, lakini sisi hatutaki kujua sehemu nyingine ya Kenya nasema nini. Sisi hapo pwani, lije jua ama kunyeshe mvua, kura yetu ya urais mwaka ujao inaenda kwa nani? Kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto, kwa sababu tuna sababu. Hapa hapa, wakati mimi ni gavana nimetembea sana, utakuta shule moja ina watoto 2000 halafu ina walimu wawili peke yake wa serikali. Walimu 50 wanalipwa na wazazi, na wazazi pato lao ni lile dogo. Uzalala na nzala gonyona ngomboze pesa mwalimu arifa mshahara. Baada ya wiki walimu wameondoka, chausa kahana pesa za kuaria, maana jazi kama na kitu. Elimu itaboreka hapa hapa pwani, elimu yetu itaenda mbele. Na hii kilio tulipomfikishia Mheshimiwa Rais kwamba watu wengi wanasema eti wapwani hawasomi. Changamoto ni kwamba walimu ni wachache na wazazi wamepatiwa jukumu la kuajiri walimu, ili hali si jukumu lao. Mimi nataka niwaambie Ganze kitu ambacho William Ruto alifanya ambacho hakuna rais amefanya, wale wote waliotangulia. Ndani ya kipindi cha miaka 3.5 serikali inaongozwa na Mheshimiwa Ruto imeajiri walimu takriban 100,000, 100,000 teachers, na wengi wameletwa hapa pwani. Na tena bado William Ruto anaongeza idadi ya walimu. Vidze anatengeza akatengeza yuno eneo shoma kama shoma elimu ya pwani ndanuka kendanuka. Hiyo yote inafanyika kwa sababu ya mikakati ya William Ruto na serikali yake. Ukiingia huko ndani ndani huko hapa Ganze, zile shule ambazo tunaziona huko nyanjani kazi na tofauti na chaga cha ng'ombe, ndosho sosho kwa wengi angalau ya miaka 3 serikali ya William Ruto imejenga madarasa Kenya mzima 23,000 na bado yanajengwa 23,000 classrooms. Hiri hahu tamirongo miri na anatengeza katengeza reroi reroi beki dudu mutukize haha Ganze kambe humuriche Ruto hugwirari yao nukala mnayenye muno, nukala mnayenye muno. Wakija wale ambao wanapingana na William Ruto, kati ya watu wanaopigana na William Ruto hakuna mgeni kule, wote wamekuwa ndani ya serikali wakiwa katika nyadhifa kubwa kubwa ndani ya serikali. Wengine hata walikuwa makamu wa rais ndani ya serikali. Wamekuwa ndani ya siasa kwa zaidi ya miaka 40. Matengeza neno Ganze, wametengeneza nini hapo pwani? Makiza haha ambere nionya la. Hawana chochote cha kuonyesha. Leo hii wanaanza kujiunga kikundi kikiongozwa na ule bwana ambaye alichukua utendakazi wa bandari ya Mombasa kupeleka kwa shamba lake. Yeye sasa ndiye kiongozi wa ile kundi ambalo linataka kumpinga Mheshimiwa William Ruto. Vindakala vino mundakubali Ganze, mundakubali mtu ambaye anapinga William Ruto ni adui wa Ganze. Manake William Ruto ametengeneza mengi hapa Ganze na mipango inaanza haha Ganze, mbali na yale ambayo Mheshimiwa Ruto ameyatekeleza hapa Ganze. Hapa Ganze Manake watu wengi wa Ganze ni wakulima. Ela zuwa ringerengere undarima we, undaguwa we, na majiraga mvula maka inaza wiki tahu iza kwenda, yavuri wiki mwenga iza kwenda. Hatuwezi tena kuegemea mvua katika kilimo chetu hapa Ganze. Hokare wele hunagua masarega mwaka na gavuri dojo sojo vino vinakala. Hatuwezi tena kutegemea mvua kulisha watu wa Ganze. Lazima kuwe na mbinu badala ili kilimo cha Ganze kiendelee. Na mheshimiwa ana mipango kabambe. Kuna bwawa kubwa hapa, mnamanya hii bwawa la Rare, Rare Dam. Riganze kariganze. Ino Rare Dam iganze kaiganze. Hili bwawa la Rare hii ndio, hili bwawa ndo litakuwa ufunguo wa kilimo cha Ganze. Manake katika mipangilio ya Mheshimiwa William Ruto, hii damu ya Rare itatengenezwa, itapanuliwa na itajazwa maji. Maji yale mengine itaenda kwa majumba zetu na mengine itatumika kwa mashamba. Inyevula, kaindanyavula, ganda wiwa vijwa. Ni karakara. Kundanyavula, kaindanya, ganda wiwa vijwa aganze. Ni mipango mizo, si mipango mizo. Bega aga gandakala. Haya yote yatakuwa ikiwa William Ruto mwakani atarudi kipindi cha nini? Cha pili. Vije Ganze mtayari? Mtayari? Muko tayari William Ruto na kipindi cha pili? Ndio maana mkituona tunasema William Ruto tutam, tuna sababu. Ule upande mwingine hauna chochote. La mwisho, kwa sababu chama tawala cha hapa Kenya ni chama cha UDA, ni lazima akiwe na nguvu huku mashinani. Ndojo sojo, tunataka tuweke mipangilio kabambe ili Ganze hii, Kilifi hii na Pwani hii chama cha UDA kiwe ndicho baba lao hapa Pwani. Wangapi nakubali na hilo? Sasa mikakati hii ni mikakati gani? Hii mikakati ni hivi: kuhakikisha kwamba chama cha UDA kimepata nguvu ndani ya Ganze, Kilifi na Pwani. Tunataka tarehe 23 mwezi huu wa 4 tufanye uchaguzi wa mashinani. Ni karakara, uchaguzi wa mashinani wa chama cha UDA. Na uchaguzi huu utafanyika kila polling station. Pale ambapo unaenda kupiga kura ndipo uchaguzi wa mashinani wa chama cha UDA utafanyika. Mimi nataka niwapongeze wakazi wa Ganze katika kusajili wanaogombea viti tofauti tofauti vya uchaguzi wa nyinyi mmefuzu 100%, 100%. Ganze imesajili wale ambao wanagombea. Uchaguzi utafanyika hivi: wale ambao wamejisajili, na kamishna wetu Jimmy Kahindi yuko hapa. Wale ambao wamejisajili, wale si wapiga kura, wale ni candidates, wale ni wagombeaji nyadhifa tofauti tofauti. Kwa hivyo kiwa wewe umejisajili kuwa mgombeaji, uanze kampeni sasa. Ubarebajatu unene tototo na watu, ili siku ya tarehe 23 mwezi wa 4 watu wajitokeze kwa wingi waje wakupigie kura. Lakini ikiwa umejisajili kama mgombeaji halafu ende nyumbani kukaa, unazabakisha dindiri, undagbanamaza chagenye. Kwa hivyo wale wote ambao wamejisajili, nyinyi ni candidates, fanyeni kampeni zenyu ili tarehe 23 pale polling station mpajaze na supporters wenyu. Ukipigiwa kura Ndonda kalanoni kilongozi wa mashinani wa chama cha UDA. Tumeelewana? La pili ambalo nataka niliweke wazi, na hakika Mheshimiwa Kamishna Jimmy ameliweka wazi. Watu walikuwa wanauliza, je, siku ya kupiga kura ya uchaguzi wa mashindano wa UDA ni lazima awe mtu ni mwanachama wa UDA ama mtu yoyote anaweza kwenda piga kura? Si lazima uwe ni mwanachama wa UDA. Yule ambaye ni lazima awe mwanachama wa UDA ni yule candidate, yule ambaye anagombea wadhifa. Lakini wale ambao wanakuja kumpigia kura si lazima wawe ni wanachama wa UDA. Ukiwa ni mwanachama wa UDA, it's a good thing. Lakini ikiwa si mwanachama, usibaki nyumbani useme kwamba kwa sababu mimi si mwanachama wa UDA siwezi enda pigia kura candidate wangu. La hasha. Ili mradi tu wewe umesajiliwa kama mpiga kura wa ile polling station, unaweza kwenda pigia kura yule candidate unayemtaka. Hujumula. Kwa hivyo tunataka tarehe 23 mwezi wa 4 kila polling station ifurike, ili mchague wale viongozi wa mashinani wa chama cha UDA. Na kila polling station tunachagua watu 20. Baada ya uchaguzi huu, Mheshimiwa William Ruto atakuja kukutana na wale wote ambao wamechaguliwa kama viongozi wa mashinani wa chama cha UDA. Manake wale sasa watakuwa ni jeshi la Mheshimiwa William Ruto katika vita vyetu vya tutam. Tumeelewana? Wale ambao watachaguliwa 20 20, wale ndio watakuwa jeshi la mstari wa mbele katika vita vyetu vya tutam wa Mheshimiwa William Ruto. Kwa hivyo hilo zoezi la tarehe 23 ni zoezi muhimu sana hapa Ganze, hapa Pwani yote. Kwa hivyo candidates, tafadhalini mfanye kampeni. Na maana sisi viongozi tumekuja hapa kuwapatia ujumbe huo kwamba tarehe 23 tujitokeze kwa wingi, tuchague viongozi cha UDA kiwe ndicho chama ambacho kinawika katika Ganze hii. Ni karakara hujumulamba hujumulamba na mala fuende vivi mana na mala nikokotere ha. Mimi nataka wale wote ambao wamekaa katika mahema, wale wote wamekaa katika mahema na wale wote ambao wako pande huu, muje hapa wakati DJ anaachilia, huna joga na UDA, huna joga na Tungule ha. Tafadhalini kule muje hapa, kutoka mahema muje hapa. Tokeni kwa mahema kina mama kina baba.
Ani mama ani baba, shughuli za mahema zidzagoma, mkutano udzagoma. Kwa hivyo vikala kila mtu na uke fudze haha ili fuze fumboze ile salamu ya mwisho gonya mubaki haha, gonya mubaki haha, sawa sawa. Kuna mambo gandakala. Kwa hivyo tafadhalini, mkutano udzagoma, kila mtu angire hiyo angire haka hikahe. Mandangira hanzoni, mkutano udzagoma. Kwa hivyo kila mtu aze gonya kigonya gaga niambiro za kutengeza kala muhaka hikahe. Funaelewana eh? Haya, halakire. Viti muviache kavina kazi kaheri vijo vihi. Kavina kazi kaheri. Kavina kazi kaheri. Mahema kagana kazi. Yewa mwisho wa kunena ni yuyu ndiaze kala wale ananena na vivyo sini na humbole. Na humbole kwenye mahema tafadhali. Na musifucheleweshe mwana kitanyina munambola kure. Ndosho hebu sojo. Ndosho hebu sojo. Haya, harakishani nyosi kila mtu. Siku kunyuma zehu ni kukumbeleza kwehu. Ni kukumbeleza kwehu. Ngoja maze, ngoja maze. Haya, tafadhali. Haha, mbona hana kiziho hana hanani hano?
Dzamba mukutano udzagoma. Funaelewana eh? Fumala hutengeze gomu malago vikara. Funaelewana? Bekala ukeresi undavipatahi. Fuzamba mkutano udzahendadze. Na vivi funamala hulagane. Sawa sawa. Gonya tukulia ndambiro zha kutengeza. Funaelewana eh? Funamala hanye karibu na ETV, musongere haha. Songerani.